Unahakikisha kwamba alisema na taifa la Israeli, sio taifa, alisema na kina nani, na kina Musa, kina Harun, akiwaambia kwamba moto huu ubaki ukiwaka, ubaki ukiwaka na usizimike. Maanake ni kwamba kile ambacho kinachotakiwa kufanyika kibaki kikifanywa na kisipuuzwe. Kisipuuzwe kwa maana ya muda, kisipuuzwe kwa maana ya wakati, kisipuuzwe kwa maana ya majira. Yakipuuzwa ina maana wewe unabaki nyuma. Katika ulimwengu wa damu na nyama watakudanganya wanaodanganyaga watu kwamba uko sawa, lakini kwa roho, mimi hata nisiwaambie sana, nendeni mkaombe wenyewe, mwende mkaulize, fuatilieni nyinyi wenyewe kwenye ulimwengu wa roho. Mnajuaga kuomba kanisa, mnaombaga sana na mnafunga, fungeni muombe haya, mtakutana na haya. Sasa ndio tunasema kwamba wewe ama mimi ninapokuwa haya yamekaa vizuri, ndio naweza kukaa kwenye majira na wakati, na lile kusudi la Mungu likawa linafanyika kwangu. Maanake kila kinachotakiwa kufanyika kwa wakati unaotakiwa kufanyika, na mimi nikakifanya hivyo, lazima kile ambacho kilikuwa ndio kusudi lake Mungu kitapita, yani kitadhihirishwa ama kitakuwepo kwenye utendaji wake, kwa sababu ni moja na sehemu ya mambo ama jambo ambalo tulisoma kwenye Mhubiri kwamba kila jambo lina wakati. Ni sehemu ya hilo jambo, na kwa sababu ni sehemu ya hilo jambo, na hayo ndio majira yake, na huo ndio wakati wake, itafanya. Pale ndipo panapofika mahali kanisa sasa unaondokana na zile tufutufu nyingi, unaondokana na yale maisha ya kuhangaika sana, ukifikiri ndio unaweza kumpata Mungu. Mungu anapatikana kwa kanuni zake. Kanuni zake ndio utampata. Anakaaga kwenye kanuni zake. Alizitengeneza yeye, akazitangaza hata mwisho, anakaa hapo, anazifuatilia, sisi tukitekeleza. Aondoke hapo. Kwa hiyo namtaka Mungu, wacha kwenda kwenye milima na mabonde, wacha kupanda ndege kwenda Nigeria kumtafuta Mungu. Mungu anapatikana kwenye kanuni zake, ndio amekaa hapo. Utampata kwa urahisi sana. Utakutana naye kwa urahisi sana. Na ukimaintain, ukidumu hapo, utaishi naye. Utamuona ni rafiki wa karibu. Wachana sasa watu wanamuona Mungu kama vile sijui nini nini. Utamuona alivyo baba kwako. Yeye ni baba kwetu, lakini hatumuoni kama baba. Ndio maana kila siku lazima tupigane naye ndio atupatie vitu. Hakuna mtoto anapigana na baba yake, sisi tupigana na yeye. Lakini utafika mahali utajiona wewe ni mwana na yeye ni baba. Ukishafika kwenye hatua hiyo, utaanza kumwachilia yeye afanye anayekuwazia wewe mema. Mzazi alivyomleta mtoto duniani hakumwazia mabaya, alimwazia mema. Kwa hiyo utaona ile sura ya baba wa hapa duniani anayemwazia mtoto wake mema na kufanya kazi kama punda, akitafuta pesa, mtoto wake ale vizuri, mtoto wake alale vizuri, mtoto wake asome shule nzuri, mtoto wake awe na afya nzuri. Utamuona baba yako wa mbinguni akishughulika na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Wachana hizi biashara mnafanya hizi. Utakimbia kila siku, utakimbia kila siku. Utakimbia kwa manabii wote huku duniani, hakuna hata mmoja anaweza kukufikisha hapo. Ni wewe mwenyewe. Utakapokubali na kuamua, ukayaruhusu majira yakakaa nafasi yake kwako, wakati ukakaa, kusudi litakaa. Yaani kusudi litajiadjust, litajiadjust, litajiposition na litakaa. Kwani sio yeye aliyesema utakapotii sauti yangu kwenye Kumbukumbu 28 na kutenda kwa bidii, mimi nitaamuru. Sasa kwa nini sio yeye anaamuru, sisi ndio tunaamuru? Tunaamuru kwa sababu tuko mahali ambapo sipo, eneo sio husika, wakati sio husika, eneo si sahihi, wakati sio sahihi. Ndio maana hata tukiamuru haviji. Vingekuwa vinapatikana, watu wasingekuwa na manabii kwenye mifuko yao.
Wasingekuwa na manabii kwenye mifuko yao. Mimi sisemi vibaya, ni kwa sababu kanisa limeharibikia hapo. Mtu akishaona tu mtumishi wa Mungu ana nguvu za Mungu, amemchukua ni nabii wake, anamweka kwenye mfuko wake. Saa 8 ya usiku anajua nitampigia kwa sababu nikimpa pesa atanifanyia hiki na hiki na hiki. Unajidanganya. Kanisa linajidanganya. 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 Mungu wetu ni baba yetu. Tuyajue majira. Nijue mimi kwa mfano, mzazi mwenye watoto, watoto wanakuwa, majira ya yule mtoto mchanga kubebwa na kusafishwa akijikojolea sijui akijinyea, ni majira yake yale. Na mzazi hawezi kumwambia wewe kwa nini unakunya kunya kila saa? Kwa nini unakojoa kojoa kila saa? Hawezi. Utasikia tu amejisaidia. Tena hataki hata mtu mwingine. Mama amezaa mtoto wake, sasa hiyo house girl afanye hizo kazi, anafanya mwenyewe. Anajisikia furaha, anajisikia fahari, anajisikia vizuri kumhudumia mtoto wake. Na hatujifunzi katika hilo basi. Huo ni wakati wake. Ni majira yake, yamebeba kusudi lake. Lakini itafika wakati ataanza kukalisha chini, ataanza kukufundisha. Anakuambia ukisikia njoo niambie pu pu, mimi nitaelewa nataka kujisaidia. Sasa ameanza kupata ufahamu. Kwa mtoto anatoka huko anakuja mama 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 pu pu, anajua ameanza kufundishwa. Si ndio tunavyowafundisha hivyo? Wazungu wanawafundisha hivyo kama nyama wafundishwa. Lakini ndivyo wanavyofundishwa. Mtoto anafundishwa vile, anafikia stage fulani. Alafu mimi nimeona mjukuu wangu mmoja amewekewa kabisa na chati hapo. Akapewa kuna ma star star sio vitu gani amewekewa. Yaani vile stickers. Anaambiwa sasa, katoto kadogo, anaambiwa ukienda chooni ukajisaidia mwenyewe nakupa stika moja. Mtoto anakazana huyo. Yaani anakazana, anatengeneza anaenda na tena anasema kwamba stika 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 stika. Anakuja mwenyewe, anakuja anabandika. Sasa anahesabu leo nina stika ngapi. Kwa mtoto ile stika ni kitu kikubwa, anakifurahia, lakini kwa mzazi anamfundisha. Unaona? Kwa hiyo anaenda hivyo, anaenda hivyo. Hayo ni majira na wakati wake. Na umebeba kusudi lake. Nafika wakati fulani yule mtoto anakuwa sasa anaweza mwenyewe, hawezi, hataki hata kusaidiwa kwanza. Anaweza kwenda, amekuwa. Haya, anafika mahali paka anakuwa kijana kabisa kama kina Nehemia anafika. Lakini hata hivyo akiwa bado yuko kwenye umri kama huo, bado kuna nafasi ya mzazi anaikuwa kwa mtoto, na kuna nafasi ya mtoto ya kutambua haya majira haya na wakati huu naishije na baba yangu, kwa sababu kuna kusudi la wakati huo pia. Na inafika wakati mtu ameshakuwa sasa anafanya kazi huko, anaona sasa mimi naenda kupanga chumba, naenda kuishi mwenyewe. Bado anakuwa anafahamu hayo ni majira na wakati, na umebeba kusudi fulani. Inaenda tangu mzazi anamhudumia mtoto kumfuta choo mpaka inafika mtoto anakuja kumhudumia mzazi. Hayo ni majira. Sasa na sisi ndio hivyo. Kwa baba yetu ndio hivyo. Tangu unaokoka ukiwa mdogo mchanga, atakufuta kila kitu, atakusaidia kila kitu, atakupa kila kitu, lakini sio kwamba itakuwa hivyo siku zote. Hayo ni majira yake na wakati wake uliobeba kusudi fulani. Akiwa anakutengeneza ufike mahali pa kufundisha. Ndio maana nikatoa ile hatua ya mtoto kufundishwa mpaka anafika hapa, anatengenezewa poti. Kuna vyoo vya watoto wanatengenezewa, anaanza kufundishwa kukaa kwenye kile choo. Unachukuliwa unawekwa chini ya mamlaka, chini ya mtumishi ambaye Bwana anasema hapa utakaa, mimi niweze kukulea, yani akulee ili niweze kukufundisha, kwa sababu nina kusudi na wewe. Yanafika majira haya, unatengenezewa ile poti. Ukijisikia kujisaidia unakaa hapo. Kwa hiyo utafundishia hapo, kila kitu utafanyia hapo. Kitu ambacho kanisa leo hawataki hivyo. Wakiwekewa poti anasema sitaki poti, anaenda kwenye choo cha jirani. Anaenda kujisaidia kwenye choo cha jirani. Sasa haya tunakuwa hatuko eneo husika, yanatufanya tuondoke kwenye eneo husika na pia eneo sahihi. Tunakuwa hatuko kwenye wakati husika na wakati ulio sahihi. Tukishampoteza Mungu kwenye dira hiyo ya kwake, ni ngumu hata kutumikia wito wako. Ni ngumu.
Huwezi. Ni ngumu kuishi kwenye wokovu, ni ngumu kuutumikia kama wewe ni mtumishi, kama sote sisi ni watumishi, hata huko ndani ya kanisa ni ngumu. Na ndio maana sasa tunakuta ndani ya kanisa tuna watu wengi, lakini kazi hazifanyiki, hakuna watenda kazi, watu hawapo kufanya kazi. Kwa sababu gani? Hawa watu sio kwamba hawapo, ni hawapo, hawako eneo husika, hawako eneo sahihi, wakati sio sahihi kwao na sio husika kwao. Kwa hiyo mnapishana. Ndio hata ukimchukua mmoja ukampa, utakuja kugundua ya kwamba hayuko kwenye eneo husika wala eneo sahihi. Utakapomwona anaanza kutenda ile kazi, utaiona vurugu tayari. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu huyu ana shida hii. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Yeah. So majira na wakati, nikisema nianze kuyachambua, yamebeba mambo mengi, yani yameenda kwa upana, kwa upana sana. Lakini kushindwa kupokea nguvu ya nyakati, yani kwa sababu hizo tunaweza sababu mbili: eneo husika na sahihi, wakati husika na sahihi. Kushindwa kupokea nguvu ya nyakati, kwa sababu hiyo nguvu ya nyakati ndio inanipa mimi, inaniwezesha mimi sasa kufanya, kuishi, kutenda, kujua huu ni wakati gani, dira ni ipi. Unatembea na ratiba ya ufalme, sio na ratiba ya huku duniani, sio eleweka. Ndio hiyo tunasema kwamba unaona watu wanabeba vikapu sasa wanaenda kuvuna, wakati saa hii watu wanatakiwa kulima, watu wanatakiwa kukusanywa, watu wanakwenda kufanya mengine, wanaenda kulima, watu wanatakiwa kufanya hivyo, wengine wanafanya hivyo. Sasa tunapishana katika haya. Kwa hiyo hapa ni kushindwa kupokea nguvu ya nyakati. Kwa kushindwa hiyo sasa ni kuruhusu roho chafu, ni kuruhusu roho chafu kukufunika. Na yani ninaposhindwa kuipokea ile nguvu ya nyakati ambayo itanipa mimi kutembea, kuishi, kutenda katika yale majira yake Mungu, wakati wake, yani yale mambo yanayofanyika yanaenda kwa ratiba yake. Mungu amepanga ratiba yake kwa Helena, itaenda hivi, itaenda hivi, na ikifika hapa anasema anaenda kufanya hivi, na wewe umefika naye hapo. Kwa hiyo kile ambacho amekitarajia ama amekipanga kwa ajili ya hapo mbele, na wewe uko tayari kuingia hapo, unakuwa tayari kuingia hapo. Kinyume na hapo sasa nashindwa kupokea hiyo nguvu ya nyakati itakayoniwezesha mimi kutembea na majira ama kutembea na wakati na kutembea na kusudi la wakati. Ninaposhindwa, ninaruhusu roho chafu, kwa maana roho ya shetani, iweze kunifunika mimi. Na hiyo sasa itakapokuwa inanifunika, itanifunika na kuwa kizuizi kikubwa. Itakuwa kizuizi kikubwa na uzio wa nguvu hiyo ya nyakati kunifikia. Kwa mfano, tuko tunatembea, tuko watu 10. Mimi nina mwavuli, wengine hawana mwavuli. Alafu tunafika mahali mvua inaanza kunyesha. Sasa mwavuli nao ni mmoja, alafu sasa ni ule mdogo, labda hata kama ni mkubwa hauwezi kufunika watu wote 10. Kwa maana yake ni kwamba nitazungumza habari zangu mimi niliye na mwavuli. Mimi nina mwavuli, nitaufungua mwavuli, nitajifunika. Tutatembea, hata kama watajaribu kuleta kichwa wataloa tu, wale watakaokuwa karibu na mimi. Wengine ndio mtu atasema kwamba mwavuli mmoja hautoshi, mimi naenda bwana. Nikifika huko si nitavua nguo, si nitafanya hivi. Kwa hiyo anaamua naye. Mimi niliye na mwavuli, ina maana ile mvua inaonyeshea watu wengine hao tuko pamoja, lakini wananyeshewa na mvua, ila mimi sitanyeshewa. Kwa ile roho chafu ambayo mimi nitakapokuwa ni si, yani maana kufunikwa na ule mwavuli, nimejiondoa kwenye mahali husika. Mahali husika ni wapi? Mbingu zimeachia mvua pale mahali mimi nimefunika na mwavuli. Sio kwamba mvua hainyeshi, inanyesha.
Na inatakiwa inyeshe, na ilikusudiwa kunyesha na inanyesha, lakini mimi nina kifuniko kimenizuilia ile mvua haiwezi kunyeshea. Wale wengine wananyeshewa na ile mvua. Kwa hiyo sasa ule mwavuli mimi nauchukua kwamba ndio roho chafu, roho inayotoka kwa shetani. Tunaweza tukawa pamoja kanisani, tunaweza tukawa pamoja tunafanya maombi, kundi la maombi. Tunaweza tukawa pamoja sisi ni watumishi, tunaweza tukawa pamoja kwa jinsi yoyote ile, lakini wengine wakawa wananyeshewa na mvua, lakini mimi nisinyeshewe na mvua kwa sababu nimechukua mwavuli. Mvua ilipoanza kunyesha, mimi nilichukua mwavuli nikajifunika. Wakati majira ya Bwana yalipofika, mimi nikaondoka kwenye yale majira, nikachukua ile nini nikafunika. Wale wenzangu wote watakuwa wako kwenye yale majira. Kwa hiyo chochote kitakachokuwa kinafanyika wakati wa majira hayo sasa, kwa wakati huu na hilo kusudi, wale watalipokea, wale watalipata. Mimi nikiwa na wao lakini nimefunika, mimi sitapata. Tutakapofika mahali sasa, tumeshatoka pale, tuko mahali sasa, mvua labda imeacha kunyesha, nikafunga mwavuli, mimi nitakuwa sijaloa, wale wengine watakuwa wameloa. Kwa hiyo wale wamepokea kile kilichokusudiwa kwa wakati na majira hayo. Kwa hiyo lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amelikusudia la wakati huo limewafikia, lakini kwangu halikunifikia. Halikunifikia. Kwa maana hiyo, tukifika hapo tunakofika, yale majira yameisha wakati. Sababu yale majira yalikuwa ni ya mvua. Wakati ulikuwa wa mvua, ulibeba kusudi la kunyeshewa. Wakati huo umefika mwisho. Kwa hiyo wale watu mahali walikofika hawawezi kwenda kukaa. Tunasema ndio tumefika leo, tumefika nyumbani. Nasema siwezi kukaa kwenye kiti, nimeloa chapa chapa, ngoja niingie bafuni nikajimwagia hata maji nibadilishe nguo. Hata kama ingie bafuni, sasa ngoja nikabadilishe nguo, kwa sababu majira hapo yanafungiwa ukurasa wake, kwamba yale ambayo yalitendeka ya kunyeshewa mvua hayahitajiki hapa. Huu sio wakati husika na sio wakati sahihi wa mimi kuwepo na yale mavazi ambayo nilikuwa nayo pale. Mavazi yale yalikuwa ya wakati ule, majira yale na kusudi lile, kwa sababu niliachilia nikabaki hivyo, nikanyeshewa kote. Lakini mimi tashangaa mpaka tunafika nyumbani mikono yangu yameshakauka kwa sababu hatuko tena kwenye mvua, lakini vazi linakuwa bado limeloa, linakuwa bado limeloa. Kwa hiyo tunapofika pale nyumbani, ina maana kwamba tunaingia kwenye majira mengine. Tukiingia kwenye majira mengine, nimevaa mavazi mengine. Lakini yule ambaye aliyeweka mwavuli, yeye atafika, atakaa, yeye kunyeshewa, yeye atakaa kule, anawasubiri nyinyi mwende mkavae ndio muje muendelee na hicho mnatakiwa kufanya. Kifika pale, yeye atakuwa bado ana nguo ile ile ya majira yale, lakini wengine wote tena utakuta mimi nishanyeshwaga na mvua hivyo, nikaa nimeenda kwa rafiki yangu, mvua ikaanzia kule. Yule rafiki yangu wakati tunaondoka mvua hainyeshi tena, lakini mvua ilininyeshea, nililoa haswa. Alinitolea nguo yake kabatini, akanipa, akaniambia kwanza nakupa zawadi kabisa. Nikabadilisha nguo yangu nilikuwa nimevaa pale, nikavaa ile. Majira yale mvua yamefanya nini? Yameisha. Kwa hiyo tunakaondoka, tukawa tunaenda, tukawa tunaenda mahali, tukaenda, nimebadilisha nguo, tumeenda. Sasa yule ambaye alikuwa hajabadilisha nguo atabaki na ile nguo pale. Sasa tukija kwenye mfumo huu tunaojifunza wakati husika na sahihi, eneo husika, mahali husika na sahihi, yule ambaye amekaa pale bado yeye anatazama kwa nyuma, ana mtazamo wa nyuma, hana mtazamo wa sasa. Huyo sasa hamwezi kwenda naye. Lazima sasa atengeneze mazingira ya namna gani ambavyo anaweza akawafikia. Nimetoa mavuli kwa kutaka kuonyesha kuloa. Inabidi sasa lazima ayatengeneze mazingira ya namna gani ya kuwafikia nyinyi ambao mshafunga ukurasa wa kule nyuma. Sasa tunapojifunza habari ya majira, tunapojifunza habari ya wakati, hiyo ni nguvu inayopokelewa ambayo hupokelewa kwa majira yake na kwa wakati wake.
Na mimi lazima niwe alert, niwe macho. Niwe macho niweze kupokea kwa majira hayo na wakati huu. Haitajalisha nini, lakini sasa hiyo maana nasema lazima niwe alert, niwe macho. Kama utakuwa kipofu ndio utakuwa mtu wa kupitwa na majira na wakati kila wakati. Sasa unafika mahali unakuta tena hata uelewi ni nini kinaendelea. Kwa maanake unaanza kuwauliza wenzako, sasa ni vipi, sasa ni vipi, sasa ni vipi? Lakini sisi kanisa, ndio maana watu tumeokoka, lakini kila siku tu wageni kwenye wokovu. Tu wageni kwenye nini? Kwenye wokovu. Lakini kama nilivyosema, okay, nimezoea kusema ama napenda kusema, watu tumekaa kwenye wokovu, watu ni watumishi, lakini kila itwapo leo bado tuna maswali. Tunauliza kwa sababu tumepitwa na majira. Tunauliza kwa sababu tumepitwa na wakati. Tunauliza kwa sababu tumekuwa hatuko mahali husika. Tunauliza kwa sababu hatuko eneo sahihi. Yaani nimeelezea habari ya eneo sahihi, nazungumza nijikusanye mimi, nafsi, mwili na roho. Kwa hiyo hata nitakapouliza maswali nikajibu, nikapokea majibu, ili mradi sijakaa eneo husika, nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu havijakutana mahali pale, maswali hayo yataendelea. Kwa hiyo unakuta kwamba ni ile ninasema mtu anahama jela moja anaingia jela nyingine, anahama jela moja anaingia jela nyingine. Umekuwa ni mchezo uniform kwenye kanisa la Kristo. Lakini haifike mahali ya kwamba tuelewe kwamba wokovu wetu unaendeshwa na majira, utumishi wetu unaendeshwa na majira, unaendeshwa na wakati. Na mimi ndio ninayetakiwa kuruhusu. Roho wa Mungu yupo, alishaachiliwa. Yeye yuko. Kama jinsi ambavyo wokovu upo ulishaachiliwa. Lakini je, ni nani anaweza akaupokea wokovu huo? Ni nani anayeweza akamruhusu? Yani, ni nani huyo ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake ama anataka kukaa ndani yake? Ni yule atakayemruhusu. Ndio maana tuko ni kanisa, lakini bado Roho wa Mungu hakai ndani ya watu wengi. Yaani asilimia ya watu wengi tuliookoka, Roho wa Mungu hakai ndani ya watu. Na hakai ndani ya watu kwa sababu ni jukumu langu mimi kumruhusu yeye akae. Mimi nisipomruhusu, kama nimeziba mavuli, kama nilivyotoa ule mfano, hawezi kuingia ndani yangu na kuendesha moyo wangu. Hawezi kuingia akakaa akawa dereva wa kuendesha maisha yangu ya wokovu. Ndio maana nitaendelea kupitwa na wakati, nitaendelea kupitwa na majira nikiwa momo ndani ya wokovu, kwa sababu yeye hahusiki, hawezi kuniendesha. Yeye anaendesha gari ambalo liko kwenye majira na wakati wake Mungu. Kwa maana yake system anaenda, yeye hawezi atakuvuta, atakwambia haraka, twende twende twende, na akiona unachelewa ndo anakufuata, twende. Unashangaa kama vile unavutwa kwa nguvu, unalazimishwa kwamba twende, kwa sababu anaona wakati unapita na yeye hana muda wa kukaa hapo tena. Mawili akuache hapo ili yeye aendelee na yale ama na wake. Kwa sababu anapofika wakati kama huo ndo anakuvuta. Na mara nyingi tunapovutwa akisema twende, sisi tunarudi nyuma. Twende, tunarudi nyuma. Mwisho anakuacha. Mwisho anakuacha nyuma. Unaenda. Wakati Mungu alipokuwa anaenda kuteketeza Sodoma na Gomora, ndio hichi ambacho ninachokisema. Ibrahimu aliomba kwa ajili ya ndugu yake Lutu na familia yake, na Mungu alimridhia. Lakini ilikuwa ni jukumu la hao kila Lutu na familia yake kukubali yale walioambiwa wayafanye. Lakini tunaona kilichotokea. Waliambiwa kitu kimoja tu, msiangalie nyuma. Hicho tu. Lakini wakashinda. Anawaambia twende, twende, wao wanafika. Yule mke anasema jamani, hebu niangalie. Akabaki pale. Wale wakaenda. Ndio nasema kuna wakati ambapo Roho Mtakatifu huwa haupo huo muda ambayo sisi tunafikiri kwamba unakuwepo kwa sababu tumepitwa na majira. Kuna wakati ambao hakuna huo muda. Yeye inabidi akuache. Angeweza kumshika mke wa Lutu mkono, sio kwamba walikuwa hawana huruma, muda ulikuwa haupo. Ndio tunasema habari ya majira na wakati. Na sisi tuliookoka hatujui masuala ya majira, hatujui masuala ya wakati. Tunajua neema tu na tunajua upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu umebebwa na majira.
Ndio maana upendo wa Mungu utafika mahali utakoma. Ndio pale anasema atakutazama na macho yake Yesu. Ukiwa unateketea, ukiwa unaangamia, ukiwa unateswa pale jehanamu, lakini atakuwa hana la kufanya. Kwa nini? Muda haupo. Hata inapofika wakati mtu alikuwa ndani ya Kristo, alafu kisha akauchezea wakati, akachezea majira, anafika wakati shetani amemvamia tu, vup, Mungu anakosa wakati huo wa kumokoa yule mtu sahihi. Kwa sababu gani? Shetani alisha time ile bomu na sasa linalipuka. Kwa hiyo mtu anajikuta ndio watu wanakufa wanaenda. Muda unapokuwa hauruhusu, Mungu hawezi kufanya, kwa sababu kila kitu chake kimebebwa na majira na wakati, ndio inaendesha kusudi lake. Sasa sisi tunafikiria kwamba siku zote atakuwepo kwa ajili yetu. Niko hapa kukueleza leo, kuna wakati hatakuwepo kwa ajili yetu. Kuna wakati tutamtaka awepo, hatutamuona, kwa sababu wakati haupo wa yeye kuwepo mahali hapa. Na ndio pale unafika mahali mtu anaanza kulia, ulikuwa wapi Mungu? Mimi nishaliaga hivyo vilio sana, wakati sijajua kwamba niko nje ya majira yake kabisa. Unakaa chini unalia, ulikuwa wapi Yesu? Ulikuwa wapi Roho Mtakatifu? Ulikuwa wapi? Unalia we, wakati haupo, majira haya. Hivyo vilio nililia hivyo vya kupitwa na majira, sikumuona. Mpaka unainuka unajikunguta tu wewe mwenyewe, unatia moyo ufahamu, kama alivyosema Glory. Ndio hizo sasa ndio unasema unatia moyo ufahamu. Ukitia moyo ufahamu mwenyewe utaanza utafuta majira yako wapi, utatafuta wakati uko wapi, kwa sababu kwake yeye wakati haupo. Utalia, utaomba, utauliza, utaita, aje, kwa sababu sio wakati wa hii. Sasa haya ni mambo ambayo tunatakiwa tufahamu. Sasa mimi ndiyo ninayetakiwa kuruhusu. Ndipo anaposema ukisikia sauti yangu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sasa tunapoifanya mioyo yetu kuwa migumu, ndipo tunapozuia, na tunapozuia ndipo tunaporuhusu sasa, yani.